Basi Mheshimiwa Rais, pamoja na viongozi wetu wote, magavana wenye wako hapa na wajumbe, viongozi wa kanisa na wananchi wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ajamgei. Basi kwa wale hawanijui, mi naitwa Kakuko. Mmeaisikia Kakuko? Kaine nyage kure Kakuko, mjumbe wa Marakwet East hapa. So Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii pia nikukaribisha hapa Kerio Valley. Na niseme Mheshimiwa Rais, asante sana. Tunakushukuru sana wewe kupitia Waziri Murkomen kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa hapa hii Disemba, nimekuwa hii Kerio Valley kwa maharusi hapa na pale. Na nikueleze Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya kama miaka 10 tumekuwa na harusi kama 5 ama 6 ya wasichana kutoka hapa ambao wameoleka hapa kwangu Marakwet East. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais, watu wa Marakwet East walifuka hapa Sikor na wakakuja harusi hapa, wakafanya harusi hapa. Sababu ya ile amani ambayo tuko nayo hapa Kerio Valley. Mheshimiwa Rais, tunataka tuseme asante. Ile juhudi umeweka hapa kupitia Waziri Murkomen. Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru na tunasema kwamba tuendelee kuweka hii mikakati ili kwamba hata kesho wakati hata hautakuwa ofisi, tutakuwa na hii amani milele na milele. Mheshimiwa Rais, nataka nipongeze kanisa. Kanisa zetu zote hapa Kerio Valley wamekuwa wakiomba usiku na mchana, na mbali na kuomba wamekuwa wakileta neno la Mungu hapa Kerio Valley, na mwisho tuko na amani. Tunataka kushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Lochakapong, yale maneno yote amesema ni sawa kwa hapa Kerio Valley, ni sawa kwa upande wa Marakwet, ni Baringo na hapa Elgeyo Marakwet. Mheshimiwa Rais, ile kuna mashule kama hii Cheptulel Girls na Liter Girls. Wakati ulikuja wakati ule ukasema hizi mashule tunataka tufanye ikuwe low cost schools. Liter Girls, Mheshimiwa Rais, wakati uliondoka siku hiyo, the following day tulipata wasichana zaidi ya 400. Wengine walikuwa wameacha shule lakini wakafika. Ile changamoto iko pale Mheshimiwa Rais ni infrastructure kidogo, na ile chakula ulisema serikali wataleta, serikali walileta karibu mwezi ingine 2 lakini ikapungua. Hapo utaangalia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna Wakristo hapa wametoka parokia ya Tot penye tulikuwa na maombi mwaka jana. Wakati ule Mheshimiwa Rais, wakati ule padri wa Tot aliongea, aliomba gari. Yule padri aliwawa. Aliomba gari wakati ule, akasema kuzunguka hapa Kerio Valley kuhubiri Injili ilikuwa ngumu kwa hiyo parokia la Tot sababu hawana gari. Mheshimiwa Rais, wakati uliongea na ukaamka ukasema utatuma Waziri Murkomen. So wameniambia hapa Mheshimiwa Rais wakukumbushe tu kwamba bado wanakuomba. Najua Waziri Murkomen bado atafika huko Tot, lakini wanasema Mheshimiwa Rais uangalie because Murkomen unajua amekuwa na hii kazi mingi ya kushughulikia maneno ya amani hapa, ni kama mesahau kidogo na hao mabadri wako hapa. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, wakati hii yote iliisha na tuko na amani, tuko na shida hapa Marakwet East ya human wildlife conflict. Kuna wale elephants Mheshimiwa Rais, tuko na elephants wengi sana Kerio Valley hapa. Na sisi aswa watu wa Marakwet East Mheshimiwa Rais, sisi tuko namba 1 ama kama si namba 2 kwa Kenya mzima kwa mambo ya ukulima ya maembe.
Na Mheshimiwa Rais, saa hizi tuko na maembe mingi sana hapa, lakini shida ile tuko nayo, elephants wamekula sana. So tunakuomba ili utusaidie. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ile operation inaendelea hapa Kerio Valley ya kutafuta bunduki na wakora. Tunataka hiyo operation, Mheshimiwa Rais, ukue tena na jeshi lingine wa kushughulikia bangi na wale wanapanda bangi na wanauza bangi hapa Kerio Valley. Vijana wengi sana wamepotea hapa Kerio Valley, Mheshimiwa Rais. Kwa haya mengi, watu wetu, umesema rais ni TUTAM. Kole kwa TUTAM, magmora nale TUTAM agmomi kure. Kalimwazo. So tunataka tujiandikishe sababu tuko na watu wengi wako na ID lakini hawana kura. Lakini wanasema TUTAM. Itakuwa TUTAM namna gani? Lazima tujiandikishe ama namna gani? Bas, kwa haya mengi, Mungu na wabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, nikizingatia itifaki zote ketakwesege chamge subai kokwa takwenya yotin ochome kwage tugul, ochome kwa president, otinge kwa ng'erekya oboru nongomorin. Kongoi. Mimi pia naitwa Mheshimiwa Caroline Ng'elechei.